Ni Jumatano Agosti 19, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu mkuu wa neno. Jifunze zaidi mwenyewe kutoka kwenye Biblia yako. Ujumbe wa leo unasema Roho Mtakatifu ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17, nalo linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Pastor Chris anasema, nikiwa mvulana mdogo wakati nakuwa, nilikuwa nimejawa na hofu. Lakini kila kitu kilibadilika wakati nilipompokea Roho Mtakatifu. Hofu yote ndani yangu ilishindwa na kuondolewa. Alianza kunifundisha neno la Mungu na nikawa nimejaa ujasiri. Roho Mtakatifu alinipa usemi, akawa mwalimu wangu na akaanza kuniongoza na kunielekeza. Alianza kunionyesha nini cha kufanya, namna ya kuelewa maandiko, jinsi ya kuyatafsiri maandiko. Maisha yangu yote yakabadilishwa. Nilijua nitakuwa vipi na nilikuwa naelekea wapi na jinsi alivyobadilisha maisha yangu na kukipa mwelekeo mpya kila kitu changu. Hii inaweza kutokea kwa yeyote. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Anachofanya kwa mtu mmoja anaweza kufanya ikatokea kwa mtu mwingine yeyote yule, yale yale na katika mazingira yale yale. Hata kama hajawahi kufanya hivyo kwa yeyote na uhitaji, atafanya itokee kwa ajili yako. Labda leo una matarajio ya chini kabisa kuhusu maisha. Labda kila mtu amekata tamaa juu yako. Inaweza ikawa nyumbani au shuleni au mahali pako pa kazi au miongoni mwa marafiki zako. Unahangaika na sasa unajiuliza, nitawezaje kufika kule? Kuna tumaini lolote kwangu? Ndiyo, kuna tumaini katika Kristo. Huna haja ya kuhangaika. Kama umempokea Roho Mtakatifu, tambua kuwa uwepo wake u ndani yako. Jifunze kuwa na ushirika naye kupitia neno lake na maombi. Kuwa na imani katika uwezo wake kukufanya uwe mafanikio na kukusababisha kutimiza hatima yake kwa ajili yako. Tumia vyema utukufu wa huduma yake ndani ya maisha yako. Nena kwa lugha wakati wote na fuata mwongozo wake, atakufanya ufanikiwe katika mambo yote. Maombi. O Bwana, umejaa neema na wema. Wewe ni mwamba wangu na wokovu wangu, ambaye ninakuamini. Umenifanya vyote kuwa vya kupendeza. Umenipa uwezo usio wa kawaida kutafakari, kufikiri, kupata maono na kuona uwezekano usiokoma. Natoa uzuri na ubora kutokea ndani yangu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho wako anayeishi ndani yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Neno linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Na pia Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 neno linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo.
Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.